Jiji la Arusha ni jiji la kitalii. Hakuna mtu ambaye afahamu hilo, na hakuna mtu ambaye afahamu kwamba jiji la utalii linatakiwa likae kwa usafi wa kiwango gani. Sasa kama jiji, si tumefanya sehemu yetu. Mwanzoni mnakumbuka mikataba yenu nyingi ilikuwa ni mwaka moja. Kweli sio kweli? Tumewapa miaka mitatu. Umepewa miaka mitatu. Lakini sambamba na hilo, zamani mlikuwa mnalipwa 70%. Kweli sio kweli? Sasa hivi mnalipwa asilimia ngapi? 90. Na sasa tumeifanyia kazi. Sasa basi, kwa sababu huu sio muda wa siasa, mimi ninachotaka muhakikishe jiji linakuwa safi. Tunaelewana? Ukipewa miaka mitatu, kwa akili ya kawaida unaweza kwenda benki yoyote kuchukua mkopo na ukadhaminika. Hapa mnasaini leo mikataba ya zaidi ya shilingi bilioni 9 kwa pamoja, na kwa kila mwezi mtatakiwa mkusanye shilingi milioni 800 na ushee. Maana yake 90% ya hizo pesa zinarudi kwenu. Tunaongea pamoja? Ninachotaka kusisitiza hapa ni nini? Kuna saa yale magari yenu ya taka unashindwa kujua hili ni gari la taka au ni takataka yenyewe. Kwa hiyo nendeni kopeni pesa benki, mtuletee magari mazuri.
Tumia mikataba hii kupea pesa benki.
Mkataba huu ulioko hapa unaweza ukakupa pesa ya kutosha, na bahati nzuri kuna makampuni ya Kichina mengi tu yanatoa magari ya kisasa ya kuzoa takataka, na mkitaka hiyo connection mimi nitawapa. Unaweza ukapata kwa bei ya kiwandani. Na mkitaka kufanikiwa zaidi, unganeni ili muweze kuagiza magari kwa pamoja. Mkiungana, maana yake mtafanya nini? Mtaweza kupata a best bargain. Lakini ukienda moja moja utapigwa moja moja. Kwa hiyo niombe yale magari ya namna ile tusiyaone tena kwenye mitaa yetu. Lakini jambo lingine, kuna huu mchezo wa mnaacha taka wiki nzima barabarani. Sio sawa. Mnaacha taka wiki nzima barabarani. Mkurugenzi, sijui kama kuna wakala wa kupiga faini watu au hawa ni wa kuzoa tu taka. Nilitegemea niongee na hao pia. Niombe hakikisheni gari ukipakia taka unafunika ile takataka yako, kwa sababu kuna saa gari inapita barabarani inadondosha takataka, sio sawa. Sambamba na hilo, wale vijana wanaowasaidia kwenye ile kazi wapeni uniform inayoeleweka. Tunaelewana? Haya ni maelekezo nawapa, naomba msimamie. Bahati nzuri mimi ni mtu wa field, mimi sio mtu wa nini? Wa ofisini. Lakini bahati nzuri zaidi nilishawahi kuwa wakala mimi wa kazi zenu hizo. Kwa hiyo hakuna kitu mtandanganya. Na hapa naongea kwa uchungu mkubwa sana, sio kwa sababu nataka niwatishe, nataka niwaambie ukweli kwamba tumechoka kuona.
Ninashukuru sana. Kwanza kwa majina mimi naitwa Samuel Munisi. Mimi ni wakala wa jiji la Arusha. Ni miongoni mwa wakala ambao siku ya leo kwa kweli tuna furaha kubwa sana kuweza kusaini mkataba yetu ya miaka mitatu. Kitendo ambacho hakijawahi kutokea katika jiji la Arusha. Ni kitendo ambacho tumekililia sisi mawakala ambao tumeanza kwa muda mrefu, tuko tunasaini mkataba wa mwaka mmoja mmoja. Lakini sasa hivi imetokea neema ya Mungu na tunashukuru sana serikali ambayo iko madarakani imetuweza kutusikiliza kilio chetu sisi. Tumeweza kufanya hili kupitia jiji la Arusha. Tumesaini mikataba ya miaka mitatu. Mikataba yetu ambayo tumesaini leo ni mikataba ambayo inatupa fursa sisi kwanza kufanya kazi kwa uhuru na kufanya kazi katika hali ya ufanisi. Kubwa zaidi, mikataba hii inatupa fursa ya kuweza kuangalia namna gani sisi wajasiriamali wadogo au makampuni madogo ambayo tunaweza tuenda kukopa, kuweza kwenda benki na kuweza kupatiwa mikopo kwa sababu ya mikataba muda mrefu na ruhusu na kiwango ambacho cha fedha kimewekwa. Lakini kubwa zaidi, sisi tunashukuru sana. Tulikuwa tunalilia asilimia, tulikuwa tunalipa asilimia 30. Ilikuwa inatumiza sana mawakala, lakini sasa hivi tuna neema ya Mungu, tunashukuru serikali ya Mama Samia. Kwa kweli wametusikia vizuri na wameweza kutulegezea vizuri. Sasa hivi tuna asilimia 10 tunalipa na sisi tunarudishiwa asilimia 90. Kwa kweli huu ni mwanga mzuri na maisha yetu yataenda kubadilika sasa hivi. Na sisi tunawaahidi, tunamwahidi mkurugenzi, tunamwahidi mkuu wa mkoa na management nzima, tunaahidi kwamba sisi mawakala tunaenda kujitahidi kuweza kufanya kazi vizuri. Miaka ya nyuma kidogo tumekuwa washindi katika jiji letu la Arusha, tumeshika nafasi ya kwanza, tumepokea medali nyingi sana.
Dodoma, Tanga tumepokea. Sasa hivi tunahakikisha kwamba hatuendi kuiachia hiyo nafasi ya kwanza katika majiji. Jiji letu litakuwa la kwanza siku hadi siku, kwa maana tutaenda kuhakikisha usafi unakuwa imara na tunaamini kwamba tutafanikiwa katika hili. Mheshimiwa Kayombo, mkurugenzi wa jiji la Arusha, kwanza tunampongeza kwa sababu ni mkurugenzi ambaye amekuwa karibu na sisi, ametusikiliza na pia leo amefanya kitendo kikubwa sana. Hatujawahi kusaini mikataba katika public, tukasaini kwa pamoja watu wote wakiwa wanaona na tukakabidhiwa hadharani kwamba hakuna mambo ya kifichoficho. Haya mambo yamekuwa sawa na yameenda vizuri. Sisi tunampongeza na tunamwahidi kumpa ushirikiano mkurugenzi wa jiji la Arusha Mr. Kayombo. Tunaahidi kumpa ushirikiano wa kutosha na tunaamini kwamba ataona mapato ndani ya jiji na ataona usafi ndani ya jiji. Tunashukuru sana.